Moja kwa moja ni ruhusu ni kunjue jamvi hili na taarifa kuwa Rais William Ruto mapema leo ameandaa mkutano wa viongozi wa serikali kutathmini utendakazi wa serikali. Kwa mengi zaidi nampisha mwanahabari wetu Ekaya Duncan akunjue jamvi hili na taarifa hiyo kwa uketo.
Baada ya Rais William Ruto kumaliza ziara yake ya siku 5 eneo la Pwani ambapo alizindua miradi kadhaa, hii leo ameweza kuandaa mkutano na viongozi wa serikali wakiwemo mawaziri na makatibu wao kuzungumzia mustakabali wa utendakazi nchini. Katika mkutano huu ameweza kuangazia hali ya uchumi nchini na kusema kuwa chini ya mwaka mmoja serikali yake imeweza kuimarisha uchumi.
To make sure that we move all government services to the digital platform for purposes of efficiency, for purposes of ease of delivery of those services, and making sure that all public resources are accountable, are accounted for.
Aidha, rais ameweza kusema kuwa atatimiza kila ahadi aliyotoa kwa Wakenya wakati wa kampeni na kusema kuwa hataruhusu aina yoyote ya ufisadi katika serikali yake. Ruto amesisitiza kuwa anashikilia masuala yanayohusiana na utoaji wa huduma kwa dhati na yeyote anayeshughulika na masuala ya kitaifa bila kujali hatakabiliwa na shutuma kali.
The robust national debate over the bottom-up economics demonstrated that the people of Kenya are highly engaged with the policies that affect their interests and are ready to give good policies a chance. The animation which characterized national and parliamentary debate over Finance Act is, in my view, had more to do with the absence of a consistent culture of promise keeping in our politics and of faithful alignment between government policy and the people's aspirations.
Akiongeza kuwa huduma zote za serikali zitatolewa kupitia njia ya kidijitali.
I do not expect that in the next 90 days before the end of this year, I do not expect any government service to continue in the manual framework. I do not expect. Every government service must be not just on the digital platform, it must be delivered.
Ukandarasi wa utendakazi serikalini sasa uko katika mwaka wake wa 20 wa utekelezaji endelevu. Inatumika kama chombo cha pima utendakazi wa wizara na mashirika katika kuwahudumia Wakenya. Hata hivyo, kuliweza kushuhudiwa hali ya mtafaruku wakati rais alikataa kuwaruhusu baadhi ya mawaziri na makatibu wao kuhudhuria mkutano kwa kuwa walikuwa wamechelewa. Mawaziri hao ni pamoja na waziri wa usalama Kithure Kindiki na mwenzake wa biashara Moses Kuria na kuwataka kuandika barua ya kuomba radhi. Vile vile,
And that is why people resort to the old incompetent excuses that there was traffic for them not to be in the most important public function. We have a job because we have a contract. If you cannot keep time with your employer, you have basically dismissed yourself. I mean, it's just as simple as that. So, for those who came late, who are members of the executive, I will be expecting a written explanation, and it should not include matters of traffic.
Naibu Rais Rigathi Gachagua ameweza kuwashutumu baadhi ya mawaziri na makatibu wao kwa kukosa kujua mustakabali wa utendakazi wa nchi.
I would rather we spend more time explaining to the people of Kenya what we have done in our respective dockets as opposed to travel. And if we have to travel, let's travel up country to where wananchi are and explain what we are doing. I don't think the president will cap your travel out of Nairobi. I don't think he will.
Nikiripotia runinga ya Magharibi, jina langu ni Ekaya Duncan Simiyu.